Kabla ya maji haya kutoka, tulikuwa na mwendo mrefu kwenda kutafuta maji. Hasa kama mimi kama mzee nimefikia hapa, nilikuwa sina msaada wowote kwa sababu watoto wangu hawapo hapa. Nilikuwa nanunua wakati dumu shilingi 500 dumu moja. Basi, lakini kufuatana na mradi huu, nashukuru serikali, viongozi na rais wetu Mama Samia kutuangalia na kutujali. Maji kila siku nilikuwa natumia dumu tatu. Kwa kupikia, kwa kufua, basi dumu tatu kila siku. Na kila dumu ilikuwa 500 500. Na kwa sasa natumia kwa sababu maji yamekuwa mengi kufuatana na mradi, angalau naweza kutumia keni 4.
Nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea maji, mradi wa maji ambao umo katika kijiji hiki cha Kashenge. Kwa kweli tumenufaika, watu wameanza kuchota. Kwa hiyo tukumshukuru Mwenyezi Mungu na watu wote walioendelea tuutunze huu mradi kwa sababu una hela nyingi.
Tumeweka mikakati kwa ajili ya kulinda miundombinu kupitisha kwenye mikutano mikuu, jumuiya ya watumia maji na mikutano ya vikundi vya kina mama. Hivyo nategemea mradi huu tutaulinda kutokana na watu walivyokuwa na uhitaji wa maji.
Mradi huu ulipangwa kutekelezwa katika mwaka 21/22, lakini kutokana na changamoto za fedha, baada ya kupata fedha za Uviko tumeutekeleza mwaka 2022/23. Mradi huu ulitengewa bajeti ya milioni 768 kupitia Uviko. Kwa hiyo kazi zote ambazo zilitakiwa kufanywa zilikuwa na gharama hiyo ambayo ilifadhiliwa na programu ya Uviko. Kazi zilizotakiwa kufanywa, ya kwanza ilikuwa ni ujenzi wa tenki la lita 135,000 ambalo limekamilika, ujenzi wa vituo 20 vya kuchotea maji ambavyo vimekamilika, uunganishaji wa kaya 100, kwa maana tumeunganisha maji majumbani kaya 100 ilikuwa plani, lakini sasa hivi tumeunganisha wateja 117. Kwa hiyo tumevuka lengo. Lakini pia kulikuwa na kununua na kulaza bomba kilomita 16.07. Lakini pia kulikuwa na kununua na kufunga pampu pamoja na kufunga transformer eneo la chanzo. Kazi hizi zote zimekamilika.
Hata katika eneo la maji vijijini natakiwa tufikishe asilimia 85, tuko asilimia 74 vijijini. Kwa hiyo tunaamini inapofika 2025 hiyo asilimia 85 tutakuwa tumeifikia. Na sasa inapokuja pengine kuelekea ilani ya uchaguzi ya CCM 2025 2030 tutakuwa tumefika asilimia 100 sasa huko mbeleni. Tunakwenda vizuri na ninawapongeza Engineer Mgaya hapa kwa upande wa RUWASA hapa Bukoba, anafanya kazi nzuri sana kijana huyo. Toa wito kwa wananchi wa Kashenge na Ilogero hapa katika eneo letu la Bukoba vijijini kulinda na kuitunza na miundombinu ya maji katika mradi huu ambao umegharimu shilingi milioni 768. Hizi ni fedha nyingi sana. Hebu watunze miundombinu hiyo, na kama kuna mtu atakayemuona kwamba anachezechezea mradi huo, basi wafikishe kwenye vyombo vya sheria, na wakati mwingine watuambie ili tuweze kuchukua hatua.